Piga makofi mengi sana Mheshimiwa Kilenzi, diwani wa kata ya Ilemela. Mheshimiwa Rais, naambiwa somo wako ameshakuja. Naomba mpatieni mic, mpatieni mic Baraka. Huyu jamaa anaitwa Baraka Magufuli. Nimewahi kumuona anafanya ziara. Kwake ni Iringa na amesafiri kutoka Iringa hadi hapa kwa ajili ya tukio hili la kuhakikisha anakuunga mkono kupokea ndege yetu. Baraka oye!
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Hassan, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai, waheshimiwa mawaziri wote mliopo meza kuu, itoshe tu kwa kusema istifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, ninafurahi sana uwepo wa Mama Janet pale. Mheshimiwa Rais, huu ni utani usioumiza. Lakini pia nimefurahi sana kumwona waziri wa wapi hapa? Wa Canada. Nafikiri kama bado huko hapa hapa Tanzania nitakufikiria fikiria vizuri. Ndugu zangu, Tanzania tunaweza kwa fedha zetu wenyewe. Na ndio maana tumeamua kuyatekeleza mambo mengi yanayoendelea hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano imejipanga kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo ya kweli. Na ndio maana miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa, ikiwepo kwenye elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji pamoja na umeme. Na ningeshangaa sana Karemani kama usingekuja hapa leo. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi tajiri sana na tunaweza sana. Tumechezewa mno ndugu zangu, tumerariwa vya kutosha. Nchi hii ilikuwa ikipigwa dili mpaka wengine wanaenda kutoa ushuhuda hata makanisani. Mheshimiwa Rais, najua mimi huwa ninakuigiza tu na mimi mwenyewe ni rais wa majukwani. Tunafurahia sana jitihada ambazo umekuwa ukizifanya na tunakupongeza kweli kweli. Mwanza we, asante sana kwa kuleta fungu la kumi bwana. Nitamshangaa mtani wangu kama atajikausha tu hapo asitume hata wasaidizi wake. Ni lazima tuunge mkono uchumi wa nchi kupanda bwana. Haya, asante Mheshimiwa Rais. Alafu nimemwona hapa mbunge mwembamba kuzidi hata wasomi. Naona naye anakuja kunitunza. Jamani, nikimpa wizara huyu si atanenepa kidogo. Ndugu zangu, niendelee tu kuwasisitiza Watanzania kwamba tufanye kazi, lakini pia tulipe kodi. Maendeleo kweli ili yaje ni lazima tulipe kodi. Asanteni sana ndugu zangu, tuchape kazi wa Tanzania. Na ninakumbuka wakati ninaenda Chato, nilipofika pale Igunga, kuna mwananchi fulani alisema niachie hela mtaani. Jamani, kwani hela ni kama mifugo kwamba unaweza ukaiachilia tu zikaenda mitaani? Hakuna mtu atakayepata hela ya mchezo hapa. Ni lazima tufanye kazi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa natamani nije nikushike mkono kijana wako. Sasa sijui hawa jamaa wa ngumi mkononi wataniruhusu. Maana unaweza ukajitia kiherehere ukajikuta upo kwenye ziwa Victoria. Nasema uongo ndugu zangu? Haya basi, ngoja nimsalimu hapa rais wangu.
Baraka Magufuli oye! Haya bwana, hautatoka Manundu. Asante sana. Mheshimiwa Rais Baraka Magufuli kwake ni Iringa Na huyu jamaa mbwa akimuona tu wanabadilisha njia. Hiyo ndio sifa ya Baraka. Mbwa akimuona tu wanabadilisha njia. Asante sana. Mheshimiwa Rais, watu wa Control Tower wanasema ndege yetu tayari imeshaingia kwenye anga la Tanzania. Tunashukuru kwa dua na tupige makofi mengi sana kwa ATCL, tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wakati tukiangalia angalia angani, basi Tot Band wao wanataka wapige wavurumishe ile sebene yao maalumu ile ambayo husababisha watu kupiga pushapu. Tot Band, twende kazi.
Oh, nani kiboko?
Nani kiboko yao?
Nani kiboko?
Mkurugenzi anasema
Nani kiboko yao?
John Pombe kiboko yao.
Anafanya mengi.
Sisi sote tunayaona.
Anafanya mengi baba.
Sisi sote tunayaona.
Ilani ya chama
inatekelezwa.
Ilani ya chama
inatekelezwa.
Nani kiboko?
John Pombe kiboko yao.
Nani kiboko?
John Pombe kiboko yao.
Anafanya mengi.
Sisi sote tunayaona.
Baba unafanya mengi baba.
Sisi sote